Tayib, baadhi ya wanawachuoni wamefikia kuigawa bid'a katika sehemu, wakasema hapana, bid'a inagawanyika katika sehemu mbalimbali, na ushahidi ni hadithi, kwa sababu wanasema kuna bid'atun hasanatun, bid'atun hasanatun, bid'a nzuri, na kuna bid'atun sayyi'atun, bid'a mbaya. Sisi tuwaambia, tunasema maulidi ni katika bid'a, na kila bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin fi nnari, na kila upotevu ni motoni. Wao watuambia hapana, ziko bid'a nyingine ni nzuri, bid'atun hasana. Tuwaambia tutaka ushahidi kutoka kwenye Qur'ani au kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba iko bid'a nzuri. Angalia sasa ndugu zetu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha katika Uislamu sunna nzuri. Tunaelewana? Sisi tunasema tunataka bid'a nzuri, hatutaki sunna nzuri. Kuna tofauti baina ya bid'a na sunna. Ukiambiwa leta ushahidi jua kwamba kuna bid'a nzuri, sema ushahidi, labda utunge hadithi useme man ibtadaa fil islami bid'atan hasana, na hakuna hadithi hiyo, utakuwa umemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyokuja inasema man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeanzisha katika Uislamu akauhuisha katika Uislamu mwenendo mzuri. Tumwangalie Imamu Shatibi katika kitabu chake Almuwafaqat juzuu ya kwanza, anaitafsiri vipi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leta Almuwafaqat. Hiki ni kitabu Al-I'tisam cha Imamu Shatibi katika ukurasa maalesh, naam, kitabu hiyo Almuwafaqat, hiyo Al-I'tisam. Katika kitabu Al-I'tisam ni hiki hapa, kama kitahitajika mbele hapo basi tutakileta insha Allah, katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 303 mpaka 306. Alimamu Shatibi rahimahullahu taala anasema ama wajhu alawwal, katika kuelezea hadithi hii, ama wajhu wa kwanza, fa inna qawlahu alayhi salam man sanna sunnatan hasanatan alhadith laysa almuradu bihi alikhtirau albatta, laysa almuradu bihi alikhtiraa albatta. Anasema Imamu Shatibi, ama wajhi wa kwanza, hakika kauli yake sallallahu alaihi wasallam aliposema man sanna sunnatan hasana, atakayeanzisha sunna njema nzuri, hadithi mpaka mwisho wa hadithi, asema sio makusudio yake kuzusha abadan, sio makusudio yake. Kisha akaendelea wa illa lazima min dhalika at-taarud baina al-adilla al-qat'iyya. Akaendelea kama itahitajika kwamba kuna maneno nimeyaruka haya yanabomoa haya ninayoyasema, basi kitabu kipo kitabainisha insha Allah. Lakini akaendelea kisha akasema falaisa almuradu bilhadithi alistinanu bimaana alikhtiraa, makusudio sio makusudio ya hadithi kwa maana istinani, maana yake ni kuzusha. Wa innama almuradu bihi, makusudio yake alamalu bima thabata min assunnati nabawiya, alamalu bima thabata min sunnati nabawiya, ni kuyafanyia kazi yale yale yaliyothibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika min wajhain, na hiyo inapatikana kwa njia mbili. Katika aliyoyataja asema wajihi wa kwanza ni ile sababu ya kupokewa hadithi hii. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akayazungumza maneno haya? Akataja kwamba sababu ya kuzungumza maneno haya ni pale alipohamasisha maswahaba watoe sadaka, wakachelewa kutoa, akasimama mtu katika Ansari akatoa sadaka. Alipotoa yeye sadaka, wengine wakafuatia. Kwa hiyo yule hakuanzisha utoaji wa sadaka, bali aliendeleza na kuifanya sunna iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna bid'atun hasanatun, hakuna. Na aliyenayo ailete bid'a hasana kwa ushahidi wa hadithi. Baadhi yao wanatoa ushahidi wa matukio ya masahaba walioyafanya mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akawakubalia. Kwamba sahaba siku moja alifika katika sala ya Mtume akarukuu, akaiwahi rukuu, akasema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali lile. Au kauli ya Bilal aliposema as-salatu khairun minan naumi, au Bilal kitendo chake cha kuchukua udhu kila anapokusali rakaa mbili kila anapochukua udhu, wanasema pia kadhalika ni ushahidi wa kwamba hiyo ni bid'a hasana. Tunasema la hasha, hiyo ni sunnatun taqririyatun,